Sio mnamuona pale gisi iko anatoka mjipe yake ile iko chargé na opération mbo iko pale na vikosi yake yote njoo ile pale, tuko mu niveau ya plaine mpaka Nyanguzi asikie habari leo kama elema zinaingia force SNPCC moto kwenda mbele. Leo ni dimanche, eh? Tuko hapo. Ah, huyu tuna bana muita mzee komanda Mwami wa Bitu.
Wenge chana namba wambili lelo.
Sawa mzee. Huyu anaitwa mzee Mshumbazi. Sasa yeye nyoko chargé na manake ukipenda chale ya kila aina na kunywa mai ya kila aina ni huyu mzee wetu hapa. Mzee unasema aje? Mambo yako sawa?
Nafikiri hapa njo ngoma
Mzee naona uliacha kitambala yetu.
makalite yote, tunaambia watu waache kwenda Burundi, hapa tunaleta amani.
Amani baba. Sasa kitambala yako unaiacha wapi mzee?
Tambara iko kuonyesha kama ni nguo mweupe.
Chargé na munition na chargé na cabine technique ya Kilozi. Bitu iko sawa. Okay, asante sana.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika jioni ya leo au usiku wa leo. Kuna baadhi tayari ni usiku kabisa na wengine ni jioni kabisa ya Jumapili, wengine wanaelekea Jumatatu ya tarehe 16 huku tukielekea tarehe 17. Karibu tena kwenye habari zetu ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Asanteni sana kwa wote ambao wanazidi kusubscribe na kulike na kucomment, kwa sababu hapa kuna habari nyingi sana ambazo zinazokuja muda wowote. Kwa hiyo tutege sikio ili tuweze kusikiliza habari kamili kwenye uwanja wa vita pale DRC. Bado tunajikita kabisa DRC, japokuwa tunafanyaga vipindi vingi sana, lakini kwa sasa bado tumejikita DRC pale ambapo hali ni tete, bado ni tete sana. Raia wanapaniki, wanajeshi wanapaniki, viongozi wa kiserikali wanapaniki. Hali ni mbaya sana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana kwenye habari zetu, habari kamili kutoka pale mjini Bukavu. Hali inazidi kuwa mbaya mbaya sana. Tutakuja kurudi tukwambie hali halisi ya pale Bukavu, lakini kabla ya yote tukupe habari kabisa moto moto kama ulivyosikia hiyo video ambayo tumekuwekea pale mwanzoni, ni kwamba vikosi vya Mai Mai, hapana Wazalendo, ni Mai Mai ambao ni vikosi vya hatari ambavyo ni vikosi vya Wabembe ambavyo huwa wanapigana, hata ukimpiga risasi huwa aliingii, au ndo wanapanda sasa kwenda kupambana na M23. Maanake M23 itakuwa ni hatari sana. Watajiandaa sana kwa sababu ange kupambana na mtu ambaye risasi haliingii kabisa kwenye mwili wake inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo wanajiandaa na hivyo kwenye safari kabisa, nafikiri wanakaribia mahali au maeneo yale ya vita. Kila watu wanapambania kabisa. Imekuja kuonekana kwamba lazima wazalendo, watu mbalimbali wajiunge na hawa Mai Mai. Hiki kikosi ni kikosi hatari sana, kilikuwa bado hakijasimama imara kabisa kwa kupiganisha adui, kilikuwa bado. Kwa hiyo hichi kikosi kinatoka wapi tutakwenda kuambia, na pia tutakwambia kitakwenda kusimamia wapi, ila kwa kwenda kusimamia hatujajua mpaka tupate ripoti. Kifupi, wanaelekea kwenye uwanja wa vita. Kikosi hiki ni kikosi cha Wabembe na kikosi cha Wabembe ambao ni Maimai, ni watu ambao ni wana historia nzuri afu ndefu sana ya kupigana na adui. Wana historia nzuri sana ya kupigana na adui, ni watu ambao wanachunga mikoa yao, wanachunga tarafa lao pale la Fizi. Kwa hiyo ni watu ambao ni watu hatari sana. Kwa sasa wamejiandaa kwenda kupambana na waasi wa M23, lakini huku waasi wa M23 wao wakisema kwamba wale wote ni raia, hakuna kitu kabisa. Sisi tumeshakamata Goma, tumekamata Bukavu na tumekamata miji yote na ndo miji mikubwa kule kote ni kupita pita tu. Ndivyo kauli zao wanavyozungumza, wanasema wale M20, wale wazalendo ni raia, waache mabunduki na waache mabunduki waje wajisajili kwao. Lakini pia wanatoa tena wito kwa vikosi vyote, wanasema kule kote ni kupita pita, manake hapa sijui kama kuna nafasi gani watakwama, kwa sababu wameshakamata Bukavu, wao wanaona wameweza sana kushika Bukavu. Lakini tunazidi kuwapa habari kabisa moto moto katika siku ya leo, pale ambapo wanafunzi ambao wako Burundi wanapata shida, wanapata changamoto. Sio wanafunzi tu, kila mkongomani anayeishi Burundi iko na shida, ana changamoto kubwa sana. Wamekamatwa na immigration, wamekamatwa na huku wakiwa na vitambulisho vyote vya kuenea.
Wanaeneza kila kitambulisho, lakini wamekamatwa na wametupwa kwenye kijumba kimoja cha wazi ambacho hakuna chakula. Wanalalamika kwamba serikali iweze kuwasaidia kwa sababu ni watu ambao wanaeneza vitambulisho, wanaeneza kila kitu, wako pale Burundi, wameweza kufungwa na immigration huku wakiwazuia. Sasa hapa kunakuja mawasiwasi ya kwamba kwa nini hao wakongomani wakamatwe pale na wanakuwa tayari wameshaeneza vigezo vyote, kwa nini wazuiliwe na wana vitambulisho vyote? Kwa hiyo hiyo ni habari sasa ya serikali, ndivyo itakavyofanya, watakwenda kuwasiliana, kwa sababu najua hizi serikali mbili zina maelewano mazuri sana. Ukiangalia wanajeshi wa Burundi wako pale DRC wanapambana, wanapigania nchi ya Kongo, lakini pia sidhani kama wale raia pale Burundi wataingia kwenye shida mbalimbali, kwa sababu kwanza wana vitambulisho. Lakini majibizano yamekuja kuonekana pale makali sana ya kwamba natakiwa hao wanafunzi pamoja na raia wa DRC waweze kuingia kwenye kambi, wapeleke kambini. Na hawa raia wanakataa, wanasema sisi hatuwezi kuingia kambini kwa sababu tuna vitambulisho vyote vya kuenea, hatuwezi kuingia. Kwa hiyo bado mgogoro unaishia hapo. Kama uwezo wa channel ya Muteba TV siku ya leo tuliweza kuishia kwa hiyo habari hapo. Kitakachoendelea kwa wale ambao wamekamatwa pale Burundi, tutazidi kukwambia hapa. Cha kufanya subscribe, like, comment au s'abonner kwa lugha ya Kifaransa. Hapa tunatoa habari za kweli na hapa tunatoa habari za uhakika, za habari za kuaminika. Endelea kufuatilia channel ya Muteba TV kwa sababu ni channel pekee sana inayotoa habari zote za vita inayoendelea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au ukanda wote wa ziwa. Ziwa zote pale tunachukua habari na tunawapandishia hapa kwenye channel ya Muteba TV. Lakini pia isitoshe habari ya Uvira ni bado ni kali sana, ambapo masasi imesikika huku FARDC bado wanarushiana masasi na wale wazalendo wa pale, kwa sababu FARDC wengi sana wanatoka kwenye uwanja wa vita, manake mpaka watu wanashindwa kuelewa kitu gani kimewakuta FARDC. Hawapigani kabisa, hawapigani kabisa, kwa sababu ukiangalia vita ambayo ilikuwa inapiganishwa pale Sake na kukamata Goma, wamekaa siku za kutosha sana hawakukamata Goma, wamekuja kushika Goma siku za mwisho. Lakini ukiangalia jinsi wamekamata Bukavu ni kiulaini tu. Vita ambayo ilikuwa inapiganishwa pale Katana ilikuwa ni vita kali na ilikuwa ni vita ya ukweli. Ilikuwa ni vita ya ukweli, lakini sasa hivi hakuna vita. FARDC wanakuwa wanahama tu, yani tuseme wanakimbia kwenye uwanja wa vita, sijui wamepatwa na nini, hatuelewi. Sasa wakati wanakimbia, tutakwambia sasa wakati wanakimbia wanaenda sasa kwenye matarafa mengine. Kwenye matarafa mengine, kwenye miji mingine, wale wenye miji sasa wazalendo wanawakamata na kuwanyang'anya silaha, yani kuwapokonya silaha na nguo zote za kijeshi. Sasa baadhi yao kuna wengine hawakubali. Sasa wakati wanakataa kuchukuliwa silaha ni wanajeshi, ndipo mapigano yanaanza kuibuka, wanapigana mpaka wanasalimu amri, kwa sababu ukiangalia pale Uvira ndipo kumebakia tu usafiri ambao wa haraka sana wa baharini wa kupanda meli au bato kuelekea Makalemi na kuendelea Baraka, nafasi zingine zote. Huo ndio usafiri tu, lakini barabara ya kawaida, barabara ni mbaya sana, hakuna njia kabisa pale, yani ni mbaya sana, hawezi wakatembea kwenye magari. Kwa hiyo wanakuja wanaishia Uvira, ndio njia tu, wakiishia pale wanapanda maboti zao na wengine wanaondoka. Sasa pale wanakumbana na kizuizi kikubwa, kabla haujapanda meli au boti unaacha silaha pale. Kama hauachi silaha hakuna boti kuondoka. Na wale ambao wako na jeuri sana, wana kiburi, basi wanafanya nini? Wanapigana masasi. Kwa hiyo leo kumeshinda masasi, imesikika wana wanapigana pigana, lakini wale ambao hawataki fujo wanaacha mabunduki pale. Wanasema kama mnakimbia kwenye uwanja wa vita, kimbieni, fikeni hapa, acheni silaha. Sio hapo tu, nafasi nyingi sana. Tutakwenda kuandalia ingine taarifa ya wanajeshi wa Minembwe pia, lakini hapo bado tunajikita kwanza huku juu kabisa Fizi pamoja na Bukavu. Lakini habari nyingine ambayo imetukuta tena muda huu ni kwamba raia sasa wa Bukavu wanafanya kitu kibaya sana ambacho watu wengi hawajakipenda. Raia wa Bukavu wanaenda wanaonesha M23 au wanaenda wanaonesha adui mahali wanajeshi wanajificha, mahali wazalendo wanajificha, afu wanaenda kabisa wanawaonesha pale pale. Yani hiki kitu Kimeweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, pamoja na kusema kwamba Wamushi, tabia hii sio tabia nzuri kabisa ya kuchukua adui kwenda kumuonesha mahali vikosi vya serikali wapo, lakini pia mahali wazalendo wapo. Kwa hiyo ni mambo ambayo yametrendi sana, lakini kuna watu wengi wameweza kutoa malalamiko yao wakasema kwamba hii itasababisha ukabila, kwa sababu wewe kama mwananchi, wewe na wewe ni mzalendo, eh? Wewe ni Mushi, Mushi pia ni mzalendo, lakini wanadai kwamba yule ambaye alienda kuonesha, alienda na waonesha mahali wazalendo walipo ni Mushi pia, afu ni Mkongomani. Kama MUTEBA TV hatujakuwa na uhakika kwa sababu pale pale vile kulikuwa tena Wanyarwanda walikuwa pale, kulikuwa M23 wako pale. Pia kuna watu ambao ni wako tu pale, Wanyarwanda ni wengi sana ambao huwa wanaishi pale. Kwa hiyo mnaweza mkaona vile kumbe si haiko Mkongomani, ni kabila nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo tufuatilieni jambo kabla hatujahukumu watu, lakini watu ambao wanaofanya vile wanaonekana wamevaa nguo za kiraia kabisa, wanakwenda wanaonesha mahali FARDC wapo wamejificha na mahali wazalendo wapo. Alafu kitu ambacho M23 wanafanya ni hiki, wakienda tu kuonesha vile wanashambulia, yani hawaambii eti nini, wanaanza kupigana. Kwa hiyo masasi imeshinda tena leo Bukavu kona zote kwa kuwinda wale maaskari wa FARDC pamoja na kuwinda. Unajua waliingiaga wengi sana, baada ya wao kuingia wakabaki mle, hawakutoka na mpaka sasa wako mle. Kwa hiyo kama channel ya MUTEBA TV tunafuatilia habari hii kwa undani sana, na tutakuja kukuletea tena hapa kwenye channel yetu ya MUTEBA TV. Endelea kufuatilia sana video hii mpaka mwisho, ndipo utakapoelewa tunaongelea nini na ndipo utakapoandika comment yako mahali popote unapotupata. Ukiwa Marekani andika, ukiwa Afrika popote, nchi yoyote ile Afrika, ukiwa duniani kote ambako unatufuatilia channel ya MUTEBA TV, endelea kuandika mahali unapotupata, pia inapendeza sana. Na maoni yenu yote tunayafanyia kazi. Tunaona maoni, kuna watu wanaandika wazalendo walifanya vizuri sana jinsi walivyopiga wale maaskari wanaokimbia kwenye vita wakawanyang'anya silaha. Wengi watu sana, watu wengi wamefurahi jambo kama hilo. Kwa hiyo kama channel ya MUTEBA TV tunazidi kusogezea habari za kweli. Lakini hali kwenye mji pia wa Bukavu bado hali haijakaa vizuri, kwa sababu masasi inasikika. Kuna vijana wadogo sana miaka 15, miaka 11 ambao wameweza kujichukulia silaha, na ndio maana wazalendo wamekuja kupata hasira sana. Kwa hiyo hao vijana wanajichukulia tu silaha, wanaanza kuanza kupiga masasi ovyo ovyo, ndipo M23 wanaanza kufuatilia maeneo yote ambako pako risasi. Wao wanadai kwamba wanataka wasafishe jiji lote, hawataki kusikia risasi, kubakie kimya kama Goma. Goma pako kimya kabisa, lakini watu wengi wamebaki kwenye habari ambayo hawawezi wakajua, hawaelewi kwa nini jeshi linaacha mapigano. Haiwezekani mtu anapigana kwa chini. Bukavu imekamatiwa bila risasi, uwanja wa ndege umekamatiwa bila risasi. Kwa nini? Kuna kitu gani? Lakini pia kuna watu wanaovunja maskari wa Congo DRC moyo kwenye mitandao ya kijamii, wanafuatilia sana, yani wao wakiwa kwenye uwanja wa vita wanajikodi, wanajipandisha, lakini hatujaona M23 anafanya hivyo, bali tumeona tu wadada fulani hivi wawili, tutakwenda kuwaonesha nao baadaye, wameweza kujirekodi pale, wakasema kwamba hivi tuko Bukavu. Ile walikuwa wanaongea kwa Kinyarwanda, Wanyamulenge walisema kama ni Wanyamulenge kwamba hivi tuko Bukavu, tumeshakamata Bukavu. Hao tu ndio tuliona wanajirikodi, alafu hawafanani hata kupigana. Lakini jambo lingine ambalo liko hapa, kumeweza kuonekana urafiki mkubwa sana kati ya wanajeshi hawa watu wa M23 pamoja na raia pale Bukavu. Wengi wanafurahi kama hapa huyu dada, sio huyu tu, ni wengi sana ambao wamependezwa sana kushikwa picha na M23. Na M23 wamependa sana kushikwa picha na M23, kitu ambacho serikali inasikia uchungu sana kuona raia kama raia wanafurahia kabisa kuwa na adui kwenye nchi yao, wanafurahia kushikwa nao mapicha, afu wao wanavyodai hatuna shida na raia. Kwa hiyo wanaonekana kuwa ukaribu sana. Kuna picha nyingi nyingi sana, wanaomba maji kwa majirani pale, wanakunywa. Kwa hiyo hakujakuwa vifo pale. Watu wengi wanataka wajue kwamba vipi Bukavu kuna watu wamekufa kama Goma. Goma kumekufa watu wengi sana. Lakini ukiangalia pale Uvira, Bukavu hatujasikia ripoti ya kifo cha mtu yoyote. Hatujasikia habari ya kwamba mtu fulani amepigwa amekufa.
Bali ambao wanapigwa wanakufa ni wale ambao kwenye mapambano, kwenye uwanja wa vita, labda wamekushambulia, ulikuwa na bunduki na wewe ni raia. Lakini tutazidi kukuonesha habari zaidi hapa zinazoendelea kwenye mji wa Goma. Uporaji pia, uporaji, wajambazi wanapora sana zile bunduki ambazo maskari wengi wa FARDC waliziacha, vijana wamechukua, wanaenda wanapora. Lakini wengine wameweza kupata shida, wameweza kukamatwa na walichomwa jana, waliwapiga na wakawaunguza wakawachoma kwenye mabarabara huko. Lakini imekuja kuonekana ya kwamba hawa M23 wanazidi kuzunguka kwenye mji, lakini wanalaumu sana mke wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, wanazidi kumlaumu, wanasema kwamba yeye ndiye anayesababisha, hawezi akaacha mume wake Felix Antoine Tshisekedi, na yeye ni mtoto wa Sud Kivu, aache mume wake atawale miaka 10 na zaidi, hajamwambia kama atengeneza hata hii njia ya kutoka Bukavu kwenda Uvira mpaka Kalemi, na ni kwao hajafanya vile. Kwa hiyo hiyo ndio maneno makubwa ambayo M23 walikuwa wanaenda wanasema kwenye meeting yote ambayo walikuwa wanafika kwenye vikao vyote, walikuwa wanaenda wanasema sema vile, mbona ni hivi. Huyo mwenyewe alikuwa anasema, alikuwa ni general, alisema na miaka 15 hajawahi kufika hapo, lakini amekuja sasa. Imekuja kuonekana watu wengi sana wanamjua. Kwa hiyo lawama nyingi sana wameweza kumtolea huyo mke wa Felix Antoine Tshisekedi kwa sababu yeye ameenda tu kuolewa, amekaa kimya. Hizo na nukuu maneno ambayo hawa wa M23 ambayo wanakuwa wanazungumza mara kwa mara wakifanya meeting yao au vikao vyao. Lakini tunaelekea tena sasa kwenye uwanja wa vita. Je, masasi inasikika wapi? Hakuna mahali pale ambapo masasi kabisa wanajibizana FARDC na Wazalendo kwenye mji wa Goma, hapana. Na ukienda kwenye uwanja wa ndege Kavumu, hakuna masasi nayo wanaojibizana FARDC pale kote hakuna, bali FARDC wao wengi wamejificha na wengi wanakimbia wanaelekea ngambo za Uvira, na ndo kule ndo wanakwenda kukutana na Wazalendo wanawapiga. Lakini watu wengi sana wanapenda wajue kipi kinachoendelea. Kipi kinachoendelea kwenye uwanja wa vita ni kwamba Bukavu ipo mikononi mwa M23 na sio wengi. M23 sio wengi kama walivyoingia kwenye mji wa Goma, no, ni wachache sana, ni wachache sana kabisa, kwa sababu hata ukiona vikao vyao ni wachache, sio wengi sana kivile, lakini wameweza kuonekana wakiwa wanaenda kwenye nyumba kwenye serikali, zile ofisi zote za serikali wameweza kwenda kwa meya wa mji, wamekamata pale, hawataki kutoka. Wameenda kwenye ofisi kubwa kubwa zote za serikali, hizo ndio wanaenda tu wanadhibiti, lakini ukiangalia sio wengi sana kwenye mji mzima wa Goma, no, mji mzima wa Bukavu. Kwa hiyo kama channel ya MUTEBA TV tutazidi kusogezea habari zingine zitakazokuja. Ni kwamba tu wale raia wanazidi kufanya vibaya, ndivyo watu wengi wanatoa maoni yao ya kwamba haiwezekani raia mkongomani unaenda unaonesha adui mahali ndugu yako yupo. Hii inakuja kuonekana kwamba kutakuwa sasa vita ya ukabila, sababu Wafulera hawakufurahia na hicho. Wale wazalendo ambao wako pale Bukavu, wengine wametoka Uvira, wengine wametoka Fizi, wengine wametoka fasi mbalimbali. Sasa wale wenye walienda kuwasaidia kwenye uwanja wanaanza kuwapiganisha, wanaanza kuwaonesha adui mahali walipo. Hiki kitu watu wengi sana hawajakipenda, na ndio kitu ambacho pekee ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe channel inaitwa ni MUTEBA TV. Usisahau kusubscribe, like, comment ili habari zingine zitakapozidi kuja uwe unazidi kuzipata. Tukutane tena panapo majaliwa alfajiri ya asubuhi kwa wale ambao wanaishi Marekani, lakini pia wale ambao wanaishi Afrika nafikiri itakuwa ni mchana, na wale ambao wanaishi Australia, kufuatana na mahali popote unapotupata, basi tutavumiliana muda wote ambao tutakuwa tunapata habari hizo, utakuwa unasikiliza tu kwa umakini. Chao.